Nitasoma haraka. Hapo mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba wacha naona kama nitaruka kwa sababu ya wakati, lakini itabidi tu niweze kuanzia pale mstari wa, wacha nianzie pale mstari wa wacha tu nisome nisije nikakosea roho wa Bwana. Mstari wa kwanza inasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au ni wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kufanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana asifiwe. Na wacha nifafanue hapo ndio niweze kukupa mwelekeo vizuri. Hapa ni mtu ambaye alikuwa amezaliwa kipofu, hakuwa anaona. Bwana asifiwe. Na tunaona wanafunzi wakiuliza Yesu, ni makosa ya huyu mtu azaliwe hivyo ama ni dhambi ya mama yao na baba yao? Na Yesu akasema ya kwamba aje, wakati mwingine Mungu hufanya mambo mengine ifanyike mchana, kwa sababu usiku huwezi ona kuna giza, si ndio? So unapata ule mtu Yesu alikuwa anataka kuwaambia ya kwamba amezaliwa akiwa hivyo, ili wakati Mungu atakuja kumfungua macho, jina la Yesu litukuzwe, jina la Mungu liinuliwe, si ndio? So hapa nataka ushike vizuri, kwa sababu nimekwambia usiwekewe limiti na mtu. Wewe ndio utajua ni limiti ya wapi ama hizo vizuizi. Bwana asifiwe. Tuko mstari wa 5. Muda nilipo, okay. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Namba 5. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye. Ehe. Wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Kwa hivyo unaona hapa mtu mmoja alifunguliwa macho. Bwana asifiwe. Na Yesu anaongea na wanafunzi, anawaambia, mimi ni nuru ya ulimwengu. Wakati wote niko huku duniani, Yesu anasema wakati wowote ako huku duniani, yeye ni mwangaza. Yaani kila kitu akishika kinakuwa sawa. Ndipo alikuwa anafafanua. Na tunaona mtu mmoja alikuwa kipofu. Alipokuja pale, Yesu akatema mate chini. Bwana asifiwe. Akatengeneza tope akampaka katika macho, na yule mtu akaweza kuona. Praise God. Maana Yesu akiwa mahali lazima pawe na mwangaza. Maandiko inasema namba 13, basi wakampeleka kwa Mafarisayo. Wakati Yesu alipaka yule mtu macho, alipata kuona tena. Na watu wakaanza kuulizana, huyu ni yule Joe, huyu ni yule Mutua, huyu ni yule Florence. Wengine wanasema ni yeye, wengine wanasema sio yeye. Maana kuna mahali watu walikuwa wamemuweka ambapo walikuwa wanajua hawezi toka mahali pale. Unajua kuna mtu anakuwekeanga mahali, anakuwekanga mahali na anajua tu hapo huwezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi wakampeleka kwa Mafarisayo, na yule aliyekuwa kipofu zamani wakapeleka huyo mtu kwa Mafarisayo. Nayo Ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mwenyezi, kwa Mungu, kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Namba 17. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Namba 18. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake, ya kuwa alipokuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata alipowaita wazazi wake, hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa akipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini si jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea. Atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuiafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Acha nirudie. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa ninaona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Wakasema, wewe umwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokalo. Naye alifumbua. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Tunajua ya kuwa Mungu hasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa na ya kuwa mtu aliyefumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo, kama huyo asingalitoka kwa Mungu asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Nasimamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuwekewa limit. Huyu ni mtu mmoja kipofu ambayo habari yake inakaa hiyo yako, hiyo maisha yako ile unakaanga. Bwana asifiwe. Nataka sasa utoke mwilini, maana Mungu anamulika mtu akiwa mwilini kama vile wewe umemulikwa. Wewe sasa utoke mwilini uingie rohoni, tuweze kukula chakula cha kiroho. Hii haikulangwi na mtu akiwa mwilini. Mtu akiwa mwilini anakuanga kwa simu, anakuanga akitoka toka nje. Huyo ni ule mtu ako mwilini. Nataka utoke mwilini uingie kiroho ili nikugawie chakula cha mbinguni kile kimeachiliwa na malaika. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba palikuwa na mtu mmoja kipofu aliyezaliwa permanent kipofu permanent. Hakuwa anaona, hakukuwa dalili za kuona. Lakini wanafunzi waliposongea Yesu wakawa wanaulizana, je, huyu mtu ni dhambi amefanya ama ni makosa gani ama ni wazazi wake? Bwana asifiwe.
Maandiko ya Mungu inasema Yesu akawaambia, mimi nikiwa huku duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kama vile wewe umetuambia uliokuwa unaona vitambaa za white. Mungu akiwa pamoja na wewe utaona hivyo, hauonangi giza. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa ulimwengu, yeye alikuwa nuru ya ulimwengu, na kwa sababu kipofu saa hiyo ako mbele za Yesu anaona giza, Yesu akapaka tope. Tope ukipaka inakaa tu dark. Akaambia dark, dark to dark, dark to dark, irudi macho yake iwe open. Bwana asifiwe. Alitema mate chini, akatengeneza mate yake na matope. Kwa watu wako mwilini waliona Yesu anafikia wana. Wale watu wako mwilini waliona anacheza kale ka kitu ka watoto wa kupika tu mchanga. Wale watu walikuwa mwilini walikuwa wanaona ni upusi yako nayo. Kama vile ukiambiwa utainuliwa unaanza kuangalia na vile sasa sina kakiatu kingine ni yaka tu. Hiyo ni kucheza na roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Na huyu mtu akaweza kuona. Hebu imagine Mungu amekutendea muujiza na kuna mtu ako hapo amekuzoea ile hali yako. Kuna mtu ako hapo kwa maisha yako, Joseph amekuzoea. Alafu jambo mpya limetendeka, wanaulizana ni Joseph, ni Simon? Haya, hapana. Huyu ni yule jamaa mnono huyu. Hakuna. Maana kuna mahali watu wanawekanga mtu wanangoja uendelee kukaa hapo. Yaani wanapendanga ukae hapo, wakienda ng'ambo wanakukuta tu. Ni kama ule mama mwenye amezalia watoto ushago. Yeye kazi yake ni kupokelea watu stage. Sema sio mimi. Ati kai huyu mtoto ni wa nani? Ni wa mzee mwingine wana huko anarithanja ng'ombe. Na huyu mwingine ni wa soja. Na huyu mwingine umewekewa mahali pamoja. Yaani duka yako umeweka hapo, kile kiko kingi hapo ni chumvi. Na ikienda sana tuomo twa 55. Kuna mchele? Hakuna. Kuna unga? Hakuna. Hata karibu usaidiwe na watoto. Kuna unga? Hakuna. Kuna chumvi? Bwana asifiwe. Maana kuna watu wamekuweka hapo, hata wanaambiananga kwa ile duka ya ule mama, endea omo ya King'oni. Au kuna wakati utaambiwa uko na omo ya 200, juu wanajua haunanga. Bwana asifiwe. Limit. Maandiko inasema yule kipofu alipopata kuona watu wakashangaa. Kama vile kuna watu watashangaa mambo yako ikianza kuwa mazuri. Maandiko inasema ya kwamba kupona kwa yule mtu kukafanya wengine wakaanza kukasirika. How comes Yesu ako hivi? How comes fulani uko hivi? Hii si kitu ya kawaida. Wakaulizana, ni nani amekutendea hii? Maana sisi tumezoea mtu na hiyo jicho moja. Inawezekanaje anaona? Maana wewe lazima uone. Mseuli anaendanga na baiskeli yako jicho moja. Kataa hiyo. Yule Florence anaendanga pale na kastaili moja. Kataa hiyo. Ati mpaka unaambiliwa. Ukienda kwa hiyo nyumba, hiyo mlango iko na hiyo curtain ya grey. Hapo ndipo kwake. Ukiona viatu zimetomboka tomboka chini, huko ndiko kwake. Bwana asifiwe. Sijui kama na mtanisamehe. Kuna nguo zilikuwa zina disappear, unapata for example nguo ya mtu wa ndani. Maybe imepotelea huko, inaulizana ni ya nani. Si kuna ule mtu alikuwa anaolewa tu. Ni ya fulani. Juu imepanuka, imeisha, imeraruka. Maji ni na sio wewe, lakini juu ya ile limit umewekewa. Mwalimu alikuwa anaingia kwa shule anauliza nani alikula chakula ya fulani. Wanajua juu kwenu mko na shida. Wanasema ni Joseph. Na ni wewe, na ni wewe, na ni wewe, na ni wewe. Unakuliwa viboko for nothing. Kwa sababu ya ile level watu wamekuweka. Nami nataka kukuambia hiyo level Mungu amesema hautakaa hapo. Wakaulizana, imekuwaje ulikuwa kipofu na tunajua wewe ndio ulikuwa na shida kutuomba pesa, unaona? Yeye akawaambia kunaye Yesu Hapa akatema mate chini, akatengeneza udongo, akanipaka, na sasa sikuwa naona na ninaona. Wakaanza, bado hawakutosheka. Ndio hao wanafuata. Wengine wanasema ni uongo, mara ndio yeye. Ikabidi waende mpaka kwa mama na mzazi wa yule mtu. Yaani kuna watu hawatawahi toshereka na baraka zako mpaka waulizie, na kweli huyu mtoto ni wa porini? Hai, nionyesha tuone. Yaani kuna watu wanafuata, wafuata, wafuata, wakafuata mpaka wakaenda wakapata huyu mtu kweli wazazi wake ndio hawa. Wakamuuliza, huyu mtoto ni wako? Wakasema huyu mtoto ni wangu. Na ni kweli alizaliwa kama haoni. Wazazi wakamwambia nao imagine wana argue, wanasema ni uongo. Utasemaje ni uongo na huyu mtoto ni wangu? Akamwambia, na mbona anaona kama ulimzaa akiwa kipofu? Wazazi wakasema, sisi kile tunajua huyu mtoto ni wetu na tulimzaa kama haoni. Bwana asifiwe. Haijalishi hakuwa naona, kile tunajua ameona. Kile tunajua ni wetu na tulimzaa akiwa kipofu, lakini vile ameona sisi hatujui. Muulizeni, yeye ni mtu mzima. Mtu akianza kuulizia stori yako, akuje kuuliza wewe. Bwana asifiwe. Akuje kuuliza wewe. Acha kuuliza stori za Esther. Enda mpaka kwake, mwambie hep hep tu, nimekuja, nataka kujua kweli hizo baraka ni zako ama ni mipango ingine uko nayo. Na wewe umwambie ni kweli ni zangu, na ujue bado hatatosheka. Maandiko inasema hawa watu hawakutosheka. Kwanza walienda mpaka wakakuta yule mtu tena, wakamuuliza ati umefanywa nini? Akamwambia nimefanywa na hiyo mambo na nabii ambaye ni Yesu. Na kumbuka bado walikuwa napinga, wakaanza kumwambia huyu Yesu ni nani? Maana sisi tunajua Musa, tunajua Musa, huyu mwingine hatumjui. Alafu anaponya siku ya Jumapili. Na unaona Yesu ni mzuri, maana miujiza mingi hufanyika Sundays. Naye akasema, wao wakamwambia kile tunajua huyo mtu ni wa uongo, huyo ni mtu wa masetani. Naye huyu jamaa akasema mimi I don't care. Kama nyinyi mwenyewe mnamjua ni wa mashetani. Kila mimi najua, what I know is that I was blind but now I can see. I don't care vile mtamjua, I don't care vile mnamuonanga, but kwangu yeye amefanyika muujiza. Maandiko inasema ya kwamba walighadhabika sana mpaka wanaulizana anakuponya aje na ni mtu mwenye dhambi. Mpaka huyu mtu anamuuliza, yani mtu mwenye dhambi anaweza fanya mtu kipofu aone tena? Na ikiwa basi Mungu wakawa kuna watu mpaka wanajitenga kwa sababu ya kuargue. Wengine wanasema kama ameponywa na Yesu hatuwezi fuata huyo mtu. Kuna wale walifuata hawa watu wa masinagogi na kukawa kuna argument. Praise God. Maandiko matakatifu inasema ya kwamba waliargue mpaka yeye mwenyewe huyu mwenye kufunguliwa macho akawaambia, ikiwa nyinyi mnajua huyo anaabudu masetani, ikiwa anaabudu masetani kwenu mko wrong. Kwa sababu gani? Inawezaje mtu ambaye anaabudu shetani anasikizwa na Mungu? Haiwezekani. Wakati mtu anakuitanga shetani, unaenda kanisa ya shetani. Si kwanza huyo mtu ajiite kama mkutano kwanza. Ajiite kama mkutano. Kwa sababu kuna miujiza ingine inakuja kufanyika kwenu ambapo mpaka watu wataulizia, na huyo Florence na Joseph ni nani? Kuna watu watakuja na tu story. Na si huyu mama tulimjua pale kwa plot. Na huyu mama si tulimjua akizungusha nguo. Na huyu Florence tulimjua. Na huyu Florence si tulikuwa tunamuona. Hata huenda kuna mtu atasema huyu Florence alikuwa mfanyikazi wa nyumba yangu, maana nishawaifanya hiyo kazi. Lakini kila utamwambia I don't care. Sitaki kujua vile wewe unajua huyo Florence.
Sitaki kujua vile unajua huyo Simon. Kile najua ametumiwa na Mungu ili maisha yangu ibadilike. Watu wakawa wanakasirika sana mpaka wanaenda kuulizia mpaka wazazi wao, are you sure kuwa Grace ni mtoto wako Joseph? Are you sure? Are you sure huyu ni mtoto wako? Utakaa na mtoto wako aje? Haiwezekani. Akamwambia muulizeni, ni mtu mzima. Na tunaona nguvu za Mungu zikishuka kwa ule mtu. Imagine ulikuwa pale unategemea watu, sasa ni kama hata anahubiri habari ya Yesu sasa. Ameponywa mpaka sasa anahubiri habari ya Yesu. Kuna watu wataponywa, eh? Zile stori zenu zilikuwa pale nyuma zibadilike. Mwanze kuhubiri wema wa Yesu. Kwa sababu hamtakaa permanent katika hizo shinda mnazopitia. Kuna watu wanatakanga ukae hapo. Ukae unaona ile kitu, eh? Ile kitu mnayesemanga ni ya kutengeneza miguu, ya kukimbia. Eh? Unakimbia na hautoki mahali huko. Umeshika steering. Ama unashika utanipeleka siku moja, eh? Nikakimbie. Unaanzanga pole ndio na hadi kadogi kanakimbizwa hapo. Kuna mtu anataka uwe kwa hiyo mbio na hautoki mahali huko. Unahema tu umekimbia. Miguu yako imeenda but hautoki mahali pale. Unakaa baiskeli ile inafanywa namna hii ikiwa imeinamishwa hivi, iko mbioni na haiendi. Kuna watu wanataka hiyo maisha unakaa ukae hapo. Wale mlioniandikia msikize hivi, na wale hawakuandika niko na nyinyi kiroho, najua zile mnapitia hata kama hamkuniambia. Yale maneno, yale mambo ambayo wewe mwenyewe unapitia, ujue kuna mtu ameingilia katikati. Ili ukae vile uliko, kuna mtu aliingia katikati. Kuna mtu alifanya kitu ili ukae vile unakaa, hata kama sio mtu wa hapo, ni mtu wa mbali. Mnasikia wachawi vile wanafanya kazi. Mimi sio rafiki ya wachawi. And I thank God kwa sababu Mungu hata amenionyesha vizuri, ameniwekea right ile huduma niko nayo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko mahali pamoja. Kasabuni ni kale tu, haujaienda level ingine hata ununue Rexona. Ukiwa umekula chakula mzuri sana ni Indomie. Na hata haitoshi. Ukiwa umevaa sana ni nguo ya 1000 peke yake. Oh, 1000 ni mingi. 500. Kuna watu nataka kutoa katika level fulani. Maana watu wamewazoea sana. Nyinyi ni nyinyi naambia. Watu wamezoea. Si ubiri wale wako huko, hata kama kuna watu waliniambia wananisikia. Watu wamekuzoea kwa hiyo nyumba. Hata mimi si uko comfortable. Hata sasa hata mimi nimeacha kutoka, nimetoka katika kale ka safari. Mnakaita aje? Nipe tu jina ya hiyo kakitu. Mnakaita aje? Eh? Treadmill. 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 Hebu semeni treadmill. After ibada mumuulize iko wapi? Kwa gym. Kuna mtu ako pale kwa treadmill. Ako hapo bioni tu. Jamaa hana shati. Jamaa ako na kinyasa. Na jamaa ametoa mamasos. Ako mbioni na kitambaa. Lakini hafiki. Kuna watu wako mahali pamoja. Wako stagnated mahali pamoja. Na kuna watu waliwawekea kitu kinaitwa rami ama gum. Ati wao wakienda wanataka kuwakuta, yani wanataka muwe wa kuwalaki. In fact, mimi sitaki niwe wa kushinda nikilaki watu kutoka kwa ndege. Nataka niwe nalakiwa.
Amen.
Ati naenda, uniambie. Naenda, si useme airport. Naenda airport kumlaki fulani wa fulani. Tena ukikaka, fulani nakuja, naenda airport kulaki fulani. Yaani wewe umeitwa mlaki wa kulaki. Kata hiyo jina. Ati wewe ndio unaendeanga watu stage. Wewe ndio unaachiangwa funguo za plot. Watu wakienda kazi unafanya nini huko? Kataa. Ati door 1 niwekee Hizi funguo. Ndoa 7 niweke hizi funguo. Yaani mpaka umezipanga ndoa 1 2 7 2. Na hata una time masaa ya kuendea mboga, maana ndoo tena na kujia funguo. Kataa hiyo. Niliwaambia juzi utoke katika comfort zone yako. Usistareheke mahali huko. Anza kuona mambo mengine juu. Mumeambiwa msidharau ule useme ninaosema hapa. Ukinidharau hautapokea. Mungu alinena na Musa akamwambia enda utoe wana wangu kule. Kuna wale walienda kinyume na Musa wakamwambia, ai, itakuwaje unatudanganya? Mpaka Musa mwenyewe atoe ishara ndiye awaonyeshe. Ati mpaka nifanye sana barabara nizunguke hii mbirika mara 200 ndio muone Mungu amenituma. Hapana. Ni mara moja tu Mungu anasema hama kwa hiyo kiti, kaa kwa hii kiti mara moja, na wewe unatii. Unasema kwa saruti ya kiroho yes sir, na unatoka unaenda hiyo level. Hakuna wakati Mungu atakutoa hapa akurudishe nyuma. Mara mingi Mungu hukutoa nyuma na kuleta mbele. Ni vile wewe mwenyewe unajirudishanga nyuma. Wewe mwenyewe unajirudishanga nyuma. Guza mtu muulize, unajirudishanga nyuma kwa nini? Mungu anataka uende kiwango kingine, lakini wewe kwa sababu hautaki kuharibu, nisikilize, hautaki kuharibu urafiki wa watu. Usikuje kanisa, hebu kuja Esther. Esther ni kama ni mkubwa sana. Unajua Esther utaniangusha. Simama hapa. Ni mkubwa eh? Hebu niwekelee mkono hapa kwa mabega. Ah, sio hiyo, utaniumiza. Hivyo. Mnakumbuka watoto wasichana mkiwa kwa shule? Mnakumbuka? Mlikuwa mnashikana na wasichana wote? Kwa nini? Eh? Sana sana mlikuwa mnachagua tutoto twa walimu eh? Na twa madaktari eh? Bwana asifiwe. Kuna watu wanatakanga kuja kanisa namna hii. Kuna watu wanataka kumtumikia Bwana namna hii. Uingie kiroho. Nimekwambia utoke kwa mwili. Hata kama ukicheka ucheke ya kiroho. Ukitaka kuona mbingu, maana mimi nafikisha watu mbinguni. Ukitaka kuona Mungu, achana na hii. Huwezi mtumikia Mungu ukiwa hii. Na wakati Esther atainuliwa, na ndikuwa tunaenda hivi, ainuliwe level ingine, asimame mahali kama hapo, ninaanza kuhisi wivu. Ukitumiwa na Mungu ili unirekebishe, maana niko na wivu, ninaanza kukusanyia watu, ninaanza kukupiga. Esther ananichukia na wacha hivyo. Nilimuona akiwa tu na nguo moja, nilimjua tu. Nataka muangalie katika ulimwengu wa kiroho. Usikuje kanisani, usiende kwa Mungu kama mnashikana mikono. Bwana asifiwe. Hii ni udhaifu. Hata heri ushike mtu namna hii. Kushika mtu namna hii, kuna mahali mnaenda. Bwana Yesu asifiwe. Enda urudi. Kuna watu hawawezi fanya kazi ya Mungu kwa sababu ya marafiki. Watasemaje? Nikiongea na dini watu watanibeba aje? Nikiabudu Mungu machozi mwagike, watu wananibeba namna gani? Wataniona aje? Siku moja hao watoto wangu wakiwa wadogo, nilikuwa naabudu mpaka machozi inamwagika, wanakuja wananiambia, mam, ulilia leo kanisani. Nijua haelewi. Uza mtu mwambie huwezi elewa machozi yangu. Ukiona machozi ya mtu inamwagika, sio kwa sababu ya mtu, ni kwa sababu ya Mungu. Hapo pako na upendo na connection kubwa ya Mungu na mwanawe. Kuna vitu zinabadilishana mahali pale. Ukiona machozi inamwagika mbele za Mungu, wale wamezoea kuchunguza machozi ya watu, you are joking na kazi ya Mungu. Jitenganishe na marafiki wale wamekuwekea limit ya maisha yako, maana wako wengi watataka kuulizia, imekuwaje wewe unaabudu mpaka nguvu za Mungu zinashuka? Inakuwaje? Inakuwaje wewe unahubiri mpaka watu wanapona? Inakuwaje? Jiunganishe na Mungu na ukae na njia za takatifu na njia za kunyenyekea, maana kuna mambo inaenda kubadilika kwa maisha yako.
Ambapo watu hawatapata amani. Mpaka wataanza kuulizana ni nini kimefanyika. Mpaka siku hizi ukibarikiwa sana, hiyo revo mimi siko hapo. Ati nikibarikiwa watu washinde kuulizana ni ndevu, shauri yao. Nitabarikiwa. Lakini kabla hawajanitamkia hivyo Mungu atawagonga. Funga hiyo mdomo haraka. Si mlikuwa mnamuona na pikipiki wakianguka huku na mavyombo wakileta kanisani? Si mumeona Fidel akianguka pale na vyombo akileta kanisani? Ile siku utamuona ana drive, utaanza kusema ni mapepo. Ati ama huyu kijana anaringa sana mpaka amebadilisha style. Mungu akubariki mpaka akubadilishe style. Na sio za kiburi. Unajua hata ukibadilishwa mavazi kuna vile mtu ukaa. Ukibadilishiwa mafuta kuna kasmari kanabadilikanga. Bwana asifiwe. Maana hautakaa hapo ukingoja watu ndio wako na usemi wako. Kataa hiyo limit ya umaskini. Kwanza hiyo kitu tumeomba na pastor. Roho ya umaskini tunadiru nayo hapa. Sitaki kusikia watu, hata Mungu anasema mtoto wake hataomba mikate mikate huko mitaani. Ati ndoo unga. Angalau si unipee, nikipata yangu nitakurudishia. Guza mtu mwambie nisikuone kwangu. Ubarikiwe mpaka uniulize kama ninataka. Nikwambie niko nayo. Maybe kila mtabadilishana ni umwambie uko na unga ya kafara na umemisi kukula jogoo. Utanibadilishia. Ni kwa sababu zitakuwa nyingi. Ukataa hiyo maisha. Niliwaambia kuna watu wakienda kioski, mtu akikuonea kule ameanza kupima sukari kuota. Na ili hali hata siku moja kuja kama umepita. Thursday hapa nilikuwa nahubiria watu. Nilikuwa nawaambia usikubali kufinyiliwa. Ati mpaka unanunua nyama ya 100 na mtu amechukua ndotono na anaweka step moja ati anagonga mfupa ati anapasua hiyo na ni wewe anakuwekea. Pastor, tuseme unanunua nyama ya 100. Hiyo umenikunjia shati wa jameni. Umechukua ile panga imeongezewa ingine stairs. Ni mfupa gani hii unacheza nayo hapo kwa hiyo 100? Si utoke kwa hiyo. Mpaka ubarikiwa useme nataka steak. Unajua money talks. Pesa huwa zinaongea. Ukibarikiwa Joseph, utaona watu waking'ang'ana kwa gari useme hiyo gari nimewalipia. Na hata waende tu. Waende tu. Bwana asifiwe. Utabarikiwa. Mpaka ukienda si ati kwa gari ati nishikia huyu. We nani? Utanishikia huyu. Lipa hizo viti ni watoto wako maana umebarikiwa. Ukibarikiwa na watoto 10, lipa hiyo Nissan ni yako. Maana hautakaa mahali pamoja kwa sababu ya watu. Kataa hiyo limit, pastor. Ati uhujie na tukahujie muno. Ati uhubiri na usihubiri sana. Uhubiri na usihubiri mahali utanikata. We kata, wakukatwa akatike. Wakurekebishwa arekebishwe. Na nimewaonya katika jina la Yesu Kristo. Usiende mbele za Bwana kama mmevurutana. Kuna mmoja ataangusha ule mwingine. Jiamulie wewe peke yako. Sema mimi peke yangu nitaenda. Nimewaambia kuna Naomi na kuna nani? Ruth. Si mliona Orpah alisema nitarudi kwa watu wetu. Nani alikubali kuenda na Naomi? Ruth alisema mahali utakufa nitakufa, mahali utaishi nitaishi, watu wenu watakuwa watu. Kumbuka kuna nguvu katika maneno, na tunaona katika hiyo nyumba ya Abimeleki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo boma, huyo dada si alienda akapata kibali. Ni kama sasa useme wewe ni kabila fulani, huwezi olewa fulani, utaolewa, sema nitaolewa. Praise God. Usikubali hiyo limit ikae kwa anga yako. Kataa kufinyiliwa. Motoa. Kataa kufinyiliwa. Watu wasikuambie umezeeka, waambie kuzeeka ni wao, wewe uko kijana mbele za Bwana. Kwa macho ya mtu wataangalia wale amemzee, alafu wanaanza kumhesabia miaka. Waambie washindwe kwa jina la Yesu. Wachawi ndio hufanya hivyo. Ati umekaa duniani sana, hata tukutayarishie. Unaona mtumishi wa Mungu anasema aje, aliondolewa jeneza liliondolewa. Maana kuna watu walikuwa wanapanga mazishi yake na wakampiga kwa hiyo njia ya mtoto.
Ili waweze kumchukua wasemange alikufa akijifungua. Sema sio mimi. Mitego iko. Shetani anakuinda. Kuna mtu anangojeanga tu kakifika hapa wanaanza kukoroga tumbo ya mtoto wako wakiwa mahali wako. Wanakoroga we mtoto kumchezesha. Wanamchezesha wewe kabla hujaenda kupanga kuzaa walikuwa wapi? Wanakupangia wakati wameona Mlima Kenya walikuwa wapi? Lazima na wewe ujiite mkutano useme who are these people? Na kina nani hawa wana surround my kamboma? Wametoka wapi? Hawa wenye wanajuanga nikitoka yani ni kama mwizi. Mwizi ndio wanakaa naangalia umefunga mlango, hata anakusindikiza, ana make sure umepanda gari, halafu anarudi. Bwana asifiwe. Kataa hiyo maisha. Hiyo maisha watu wanatakanga ukae, toka. Na niliwatambilia nikawaambia before tufike December. Hata wacha nisiseme December useme niko mbali. Kitambo tufike mwezi wa 10, mwezi wa 9. Kuna watu watakuwa wanabadilisha hapa harufu. Unasikia? Toka kwa limits. Toka kwa mafuta ya ng'ombe. Toka hapo. Toka kwa hiyo level. Ninaachilia maneno ya kinabii kwa somebody. Hata kama uko na duka yako, toka katika hiyo level. Anza kuona mambo makubwa. Bwana asifiwe. Ni akina nani hao walijengewa hizo masupermarket? Si useme ni zangu. Hizo manyumba zinajengwa pa, hata wewe utajenga yako. Kwa jina la Yesu. Kile kiko na shinda kwenu ni kupokea. Mchungaji Joseph alisimama hapa akasema imani ndiyo ya muhimu. Ukiamini kile nakwambia, kama sasa kuja mama, kuja na ukimbie mbio. Hey, ukikosa itaenda mwingine, haya mwingine akuje basi. Unajua kama sasa hivyo unasikia ule mtoto analia. Unajua unakuja kutembeleza mtoto wako hivyo. Unajua hivyo. Unajua hivyo. Mimi naingia kwanga, sijui kama unajua ya kwamba utacheza na katoto kako. Naona ukicheza ukikashuka. Naona unakavarisha tu viatu. Oh my God, kuna mambo itabadilika. Ni kwa sababu limit ile waliweka ya kwambia wanasembeanga huko, wanasema huko hakuwezi kaa mtoto kakienda kukaa tutaki. Au wanagonga na wakamata na wafinya na wakamata na warusha kuzimu out. Na wewe upokee mtoto wako katika jina la Yesu. Wale walisema hautanyonyesha, shika hivi. Hakuna aibu kwa hii ministry. Sema nitanyonyesha. Nitanyonyesha. Wapende wasipende, nitanyonyesha kwa jina la Yesu. Na uende ununue nguo ya mtoto mdogo ulete nikuombee. Upate baraka za mtoto. Upate furaha yako irudi. Hiyo roho ya utasa, hiyo anga wameweka juu yako, out. Out. Out in Jesus name. Pokea mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Na muhimu ni kupokea hivyo. Yule mtu wakati Yesu aliinama chini akaanza kutengeneza matope. Nimekwambia kuna watu waliona vile Yesu anafanya wakasema ni upuzi ako nayo. Yaani kidole tu kwanza anatoa, anatema na hey, you can imagine. Ukiwa hapo kuna mwingine kwanza, lakini hawajui kuna uponyaji wa mtu unatoka kwa hiyo matope. Kuna uponyaji wa mtu utatoka kwa hii madhabahu. Kuna baraka za mtu zitatoka kwa hii madhabahu. Hata kama watu huwa wanaidharau, hata kama watu wananiona wengine wanasikia kutapika, hata kama wengine wanakuangalia wanasema ai, huyo hawezi barikiwa. Nataka kukuambia matope inatengenezwa. Waya, nasikia matope inatengenezwa na mahali kuna giza. Yesu amesema yeye ni nuru ya ulimwengu. Akiingia kwa maisha yako atakupaka matope aondoe giza, alafu kisha mwangaza inakuja. Pokeeni mwangaza wa Yesu. Pokea mwangaza wa Yesu, maana hakuna giza tena, hakuna giza. Waliokuwekea kuna matumaini, na kuambia kuna matumaini. Hata kama walikufinya wakakufinya mpaka wanasema amekufa. Haya, wamekukanyanga Maybe wameenda wakatangaza fulani alikufa, kazi ya fulani iliisha. Ona mwamuona ti mundu, hata mkimuona hapa hakuna mtu. Wamekuharibu, wamenena mabaya juu yako. Nataka kukuambia, wakati Yesu atakuja apake matope kwa anga yako, akuje ateme chini kwa ajili yako. Kuna mtu atasababisha mata ya Yesu itoke tu ianguke chini na ifanyishe kazi kwa sababu yako. Atakapopita na mkono aseme ni huyu naguza, watu wataanza kutembea door to door, wataenda wakiulizia huyo mtu, are you sure? Are you sure? Are you sure? Mambo kama hii inaweza mfanyikia. Are you sure huyu mama nimemuona kwa hiyo ofisi ni yeye? Nikijua hajasoma, anafanya nini kwa hiyo ofisi? Anafanya nini? Ati ni yeye ameniwekea signature hili niende hiyo kiwa. Huyu mama nimemjua akifika class 2. Imewezekanaje ati ndiye ameniwekea signature? Ni kwa sababu Yesu akitema mate chini kwa sababu yako tu, kuna mambo itabadilika. Mimi siwezi jidharau. Sijawahi jidharau. Na hata wewe usijidharau. Hata kama watu wanasemanga hauwezi olewa, hauwezi oa, hauwezi. Sasa atazolewa akiwa mzee. Kuja pesa, kuja pokea. Wanauliza utaolewa ukiwa mzee, utaolewa aje? Utamtoa wapi? Wanaangalia wanaona uko mzee. Mimi sio ni mzee. Yesu haoni uzee, anaona mume wako, anaona baraka zako. Wanaulizana mpaka wamekuwekea limit. Wanaulizana itakuwaje, itakuwaje huyu mama olewe? Nataka kutoa hiyo anga. Ouch! Ouch! Pokea boma yako, pokea boma yako, pokea boma yako, pokea boma yako. Hey, pokea in Jesus holy name. Watabaki wakiulizana, huyu ndiye anahubiri, huyu hatasoma, huyu ndiye kweli, na hiyo ujumbe anatoa wapi? Mimi namjua hakusoma, mimi namjua hata hajui maneno, lakini Yesu anashuka akipaka matope chini, aweke kwa hii tobo, apake kwa hii mawazo. Kuna ujumbe itatoka, kuna ujumbe itatoka, kuna ujumbe itatoka. Wataulizana, ni huyu, huyu ndiye nabii, huyu ndiye nabii, huyu ndiye kweli. Ni kwa sababu kuna matope. Yesu akiachilia, mambo itabadilika kwa jina la Yesu. Usiwekewe limit na mtu, usiwekewe limit. Oh, mimi siwezi enda kanisa kwa sababu ya Pauline. Pauline ni Mungu wako, unaabudu mwanadamu. Maandiko inasema ya kwamba alaaniwe yeyote anaabudu shetani anayemtumainia mwanadamu. Usiende kanisa kwa sababu ya somebody, hata kama hauna viatu. Kuja, kuja, ruka, ruka. Watakuangalia, watakufanya nini? Si Yesu anajua umeenda tu na hauna kiatu. Kimbia, toa hiyo moshi, toa hiyo vumbi, wacha waone makucha zako, wacha wakuhesabie na siki Mungu yake ndiyo hiki, wacha waangalie. Lakini kumbe kiatu kinatengenezwa, kuna kiatu kinashonwa, kuna kiatu kinatengenezwa. Malaika atapewa, aambiwe teremusha, teremusha hiki kiatu. Hiki ni kiatu cha mama fulani, hii nguo ni ya fulani, hii kitu ni ya fulani. Teremusha, teremusha. Itakapo kukufikia watu wataandamana. Gusa mtu mwambie, nitafanya kuwe na maandamano. Kutakuwa na maandamano wakiulizana, are you sure huyu ni mume wa Joy? Joy kuja, wao kuja, wamekuwekea limit, lazima hiyo kipawa kitafunguka. Wanaulizanga, are you sure huyo mzee anaweza enda kanisa? Are you sure?
Ni kama uko sure. Are you sure? Lazima matope itapakwa kwa anga ya huyo mzee. Naona mtu akiandamana, wanaingia kwa gari, wanaenda wanakuja kanisani. Ni kwa sababu hiyo limit inaenda kutoka, inaenda kutoka. Lazima wataulizana, ndiye huyu mume wake, na tulikuwa tunataka waachane, imekuwaje? Imekuwaje wako pamoja? Imekuwaje wanaenda kanisani? Imekuwaje ameokoka? Maana hiyo roho ya limit, hiyo limit, hiyo limit walikuwekea, tunakuondoa in Jesus holy name. Ndio mwambie pokea nguvu za Yesu. Sikiza hiyo, endelea, sikiza hiyo, alafu kisha sikiza unabii. Sikiza. Mume wako utamuona hapa na microphone. Utamuona hapa na microphone. Hapa. Hapa unabii itakuja kutimia. Hata wewe shika hapo. Muite kwa majina, mwambie ninakuita kwa hii madhabahu. Rogers. Rogers. Muite Rogers, anasikia. Rogers.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite.
Rogers.
Rogers.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Unaitwa.
Rogers.
Rogers.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Tengenezei kitu, muite.
Rogers.
Muite.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite. Mwambie akuje.
Rogers.
Rogers.
Nakuita kwa
Mwambie akuje amtumikie Bwana.
Rogers.
Muite mara saba.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya pili.
Rogers.
Muite mara ya tatu.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya tatu.
Rogers.
Yes.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya nne.
Rogers.
Yes.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya tano.
Rogers.
Yes.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya tano.
Rogers.
Yes.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya sita.
Rogers.
Yes.
Nakuita kwa hii madhabahu.
Muite mara ya saba. Mwambie akuje amtumikie Bwana.
Rogers. Nakuita kwa hii madhabahu.
Akuje amtumikie Bwana.
Kuja utumikie Bwana.
Atamtumikia Bwana.
Kuja utumikie Yesu.
Atamtumikia Bwana.
Kuja utumikie Yesu.
Atamtumikia Bwana. Yes.
Oh yes.
Kwa sababu roho ya limit, hakuna roho ya limit. Roho ya limit inaenda kuondoka, inaenda kuondoka. Wale walisema ataishi kutafuta hizo pesa, huyo ni mtumishi wa Bwana. Pokea hiyo neema, hiyo nyumba itakuwa ya watumishi wa Mungu. Pokea hiyo, pokea. Ugumu ni kukosa kupokea. Pokea. Watu wataulizana imekuwaje? Jamaa tulimjua ni driver, lakini sasa wanasema Mungu, waambie I don't care vile mtasema, kile ninajua alikuwa wa bodaboda, alikuwa wa tuktuk, alikuwa driver, but what I know, amepatana na Mungu na sasa sio driver tena, bali yeye ni mtumishi wa Bwana. Pokea hiyo in Jesus holy name. Katika jina la Yesu. Watabaki wakiulizana, watabaki wakiulizana, huyu ndiye yule, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu. Are you sure? Are you sure? Are you sure huyu ni yeye? Mimi sioni kama ni yeye. Mimi sioni. Are you sure? Yaani huyu mama anaweza akabarikiwa hivi? Yaani huyu mama amenipita hivi? Amenipata kwa laini na amenipita, amepitishwa na askari. Kwani amekuwa mkubwa? Kwani watu wao ni wakubwa? Kwani ni nini baya? Mimi hadi sielewi. Mimi hadi sielewi. Sielewi. Ni nini baya? Imekuwaje wewe unapitishwa? Mimi niko hapa, nimekaa kwa hii laini miaka mingi. Imekuwaje? Yesu akapatana na mtu alikuwa amepooza for 38 years. Lakini Yesu alipofika yule mtu alimwambia, wewe chukua virago vyako uende. Kuna watu wataulizana, are you sure huyu ni Simon? Are you sure huyu ni Pastor Joseph? Are you sure huyu ni Mutua? Mutua kucha nikutabirie. Kuna watu wataulizana, huyu Mutua na maybe ninajuaga kama hajui kuomba. Are you sure ni mke wake anatembea? Huyu ni mke wake kweli? Are you sure? Tulikuwa tunamfanya awe kiwete. Imekuwaje anatembea? Imekuwaje? Imekuwaje? Imekuwaje huyu mama anatembea? Kumefanyika nini? Ni nini hiyo Nyamazisha kipawa chake. Imekuwaje yako kanisani? Tupokee hii neema, uende umwekelee, umwambie atoke katika hiyo level, maana Yesu ameandaa matope, ameshatengeneza matope na amempaka kwa hiyo miguu, haone tena, atembee tena, aje kanisani ya mwabudu Bwana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Watu wataulizana, watu wataulizana, watu wataulizana, watu wataulizana, watu wataulizana. Kuna watu wataulizana, wataenda kusanyiko mahali waulizie stori yako. Kataa kuwekewa limit na watu. Wale wameniwekea limit ati sitahubiri. I'm going far. Naenda mbali. Mwimbaji ambaye alikuwa kipofu akasema sasa naona mbali. Lakini watu wa hapo tano wanaona ni kipofu, lakini yeye anaona mbali. Anza kuona mbali. Anza kuona mbali. Kuja Agnes. Kuja nikuondoe katika hiyo limit. Hiyo level sio maisha yako. Hiyo kustruggle, kung'ang'ana. Naombea mzee. Naona mzee anang'ang'ana. Hata kuwekelea chakula kwa meza ni shida. Ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu ama sio ngumu? Ni ngumu. Inua mkono wako. Mume wako atakuombolewa. Hata kuwa mtumwa wa watu. Huo mtumwa malipo ni kidogo. Kazi anafanya ni mingi. Kuchoka kwingi. Kuchoka kwingi. Mapato ni kidogo. Nataka kuomba Mungu ashuke, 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 ashuke kwa hii nyumba, ashuke kwa hii nyumba. Mungu akuondoe katika hiyo maisha ya chini, akupeleke level ingine. Muanze kuwekelea pesa kwa meza, mkichagua zile mtapeleka kwa akaunti. Ni kwa sababu kuna miujiza inaenda kupatikana, inaenda kupatikana. Wacha Mungu wa mbinguni akumbuke huyo mzee, akumbuke hiyo argument iko hapo, naiona out, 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 itoke, itoke katika jina la Yesu. Hii nyumba ikombolewe, hii nyumba ibadilishwe, hiyo maisha wanakaa itoke, wapelekwe level ingine, level ingine, level ingine. Roho ya matengano katika ulimwengu wa kiroho, Jehova Mungu ingilia kati, unganishe, unganishe. Oh my God, natabiri mambo mazuri katika hii nyumba, mambo mazuri. Huyu mama abarikiwe, apate kibali, favor, kazi ipanuke, biashara iwe kubwa, mpaka waulizange kwa Agnes ni wapi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. In Jesus holy name. In the mighty name of Jesus. Tuko katika hiyo neema ambapo hakuna kuwekewa limit. Ikiwa wewe uko hapo, kuja wewe dada. Kama unaniangalia leto kuja. Jua mimi nikikuita naita sister yake na unaniangalia tu. Kujia baraka. Ikiwa uko na hiyo kitu ya kutap, kimbia haraka. Kuja haraka. Ikiwa hauna doubt na kile naenda kuongea, kuja upesi. Maana kuna vitu zinaachiliwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu unaona hivyo, kuja haraka. Kimbia bio. Limit. Naondoa watu kwa limit. Maisha ya kung'ang'ana, roho ya kukataliwa. Unisikilize vizuri. Ninakwambia kitu ambacho ukienda ukae chini utaongea, utasema kama ni uongo. Iko kwa anga. Angalia hawa watu, watumishi wa Mungu. Angalia, wao ni watumishi wa Mungu, hakuna hataki yeyote. Angalia tu. Waangalie. Unaona hivyo umeangalia. Katika ulimwengu ni mwingine. Ukiangaliwa na watu, lakini si hawa, ni mfano ni wachungaji. Watu wakikuangalia wako hivi, wako mbio.
Ni ukweli? Wanakimbia. Sema ukweli ama uongo. Ukiogopa na kuambia urudi chukure, hautakombolewa. Wanakimbia ama hawakimbii? Hatutapoteza, niko na kazi. Na kuuliza, ukitazamwa wanakukimbilia mbio ama hawakukimbilii mbio?
Kukimbia wakikuja kwangu ama wakienda.
Wakikuja kwako, wanakuja kwako. Naongelelea mambo ya he, nataka kuwa na wewe, nataka kuwa na wewe. Yani in short, kuna sura umewekewa na mtu akikuja kwako amumalizi hata dakika, mnakosana. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli, kwa sababu kuna roho imewekwa kwa uso yako ya kukuzuia usikae kwako, usikae kwako. Hiyo roho ndio naondoa, na Mungu akupe mboma permanent. Na ikiwa hauko tayari uniambie. Ikiwa uko tayari useme niko tayari. Uko tayari upewe permanent. Hawa watu wanakuja, sio wote, wengi ni demons wanaingia ndani ya watu. Mtu anakuchekeza lakini ako after kukuattack. Akisha kukuattack anamaliza anaenda. Hiyo roho ninaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali watu walikuwa wamekuwekea limit, wanasema utakuwa mrembo yes, but hautawahi olewa. Hiyo limit ninaiondoa, hiyo limit ninaiondoa. Naomba Mungu akupe mpe, akupe mboma yako, maana kwa Mungu kuna kila kitu. Pokea katika jina la Yesu. Wale wote wamekuwekea limit, mpaka wamekuweka kama uwanja wa mpira wa kukuchezea, ninawaondoa one by one, na waondoa one by one. Haijalishi ni nini kilipandwa, haijalishi ni nini kilichinjwa ili maisha yako ukae namna hiyo, ninaiondoa hiyo anga, ninaiondoa. Na Yesu anakupaka matope. Hiyo giza umeishi nayo inaondolewa, uanze kuona mwangaza mpya. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea mboma mpya. Na watu wataulizana ni huyu, wataulizana ni huyu. Lazima watu wataongea, but let them talk. Wachana na wao waongee kile utawaambia. I don't care vile mlikuwa mnanijua, I don't care vile mlikuwa mnaniona, but what I know, nilikuwa vile mlinijua, but now niko na kwangu. What do you want? What do you want? Unataka nini? Ati ni huyu wanatembea na yeye? Yes, ni sawa, lakini it doesn't matter. Wataongea, lakini la muhimu ni kuwa uko na kwako. Pokea hiyo katika jina la Yesu. Hii haina kupingilika chini ya titoa pepo, ilishatoka katika jina la Yesu. Limit, limit, mahali pamoja, stagnation. Uko kama kale ka kitu tumeambiwa, uko hivyo, lakini hauendi. Kuna kitu kiko katika anga yako kinakufanya unagongwa na kila mtu, unagombana na kila mtu. Naenda kutoa hiyo kitu, hiyo limit. Ati mnatembea na Rachel, wewe umeisha. Hiyo ni limit. Ati nimekuona na Pauline, wewe umeisha. Maana hiyo ni demon, na yule ambaye anasababisha ili wewe mwenyewe ukiwa mtumishi wa Mungu usiwafikie, kuliko kuwafikia wanatoroka, na huku ni demon imeingia. Naenda kuiondoa kuliko waone Rachel wa kawaida. Wataulizana, ni huyu ndiye anahubiri kwa crusade? Yes, ni yeye. Huyu ndiye tulikuwa tunaona pale. Yes, huyu ndiye. Huyu ndiye ule mama tulimzoea. Yes, huyu ndiye. Ni kwa sababu kuna kitu kinaondoka. Ninaondoa hiyo kitu. Ninaondoa hiyo kitu. Maandiko inasema katika kitabu cha Isaia, Isaia alikuwa ameingiana na watu wenye midomo michafu, akamuona Bwana, malaika akafika akamchofya kaa katika ulimi, akafanywa deliverance. Kuna deliverance inafanywa na watu wataulizana, huyu ni yule Lecho? Watasema ni yule kweli. Lazima wataenda maandamano. Kuna watu wataandamana, Anga za watu leo hii inabadilika, inabadilika, inabadilika. Toka katika hiyo level, toka hiyo level ya kuzoeana, roho ya mazoea, toka katika hiyo kiwango, hiyo kiwango ya kukuzoea, ninakuondoa hapo, na kuondoa hapo. Kubali kutoka hapo mwanangu, toka hapo, anza kuniona, anza kuniona. Ukiniona nifuate, ukiniona unifuate, nataka unione unifuate. Maandiko inasema ya kwamba Elija akaambia Elisha, unataka nini na mimi? Akamwambia mahali utaenda, ai, mimi siwezi nikakuacha. Akamwambia si urudi, maana nanyakuliwa. Akamwambia kaa hapo. Elija ndiye huyu, Elija ndiye huyu. Naangalia nyuma naona Elisha. Sasa sikia ujumbe ndio huu. Ikiwa unaniona, kaa macho uniangalie. Naonanga wakifanyana hivi, uniangalie, angalia step zangu, angalia. Ukiniona hivyo, kila unatamani utakiona kwangu, utakiona kwangu, utakiona kwangu, utakiona kwangu. Unaniona vile ninakaa? Ninakaa hivi. Hebu kaa hivi, kaa hivi, fanya hivi, na kuondoa katika hiyo roho. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Pokea utukufu wa Bwana. Pokea katika jina la Yesu Kristo. In Jesus holy name. Hallelujah. Thank you Jesus. Glory be to God. Barikiwa na utavuta wengi plus mume wako katika jina la Yesu. Hivyo wanasema wamemzoea hivyo, itabadilika, ataokoka, atamtumikia Bwana. Maana kwa Mungu hakuna jambo gumu. Maandiko inasema macho ya mwanadamu na ya Mungu ni mbali, lakini Mungu akisema atamkomboa hata sasa hivi, atasarenda. Maana kuna mtu alikuwa anaenda kule Yesu, alikuwa anaenda wapi? Damascus. Aende akamalize watu wa Mungu. Anapiga punda wake, anakimbia, anaenda kuwamaliza. Saulo akaitwa Saul, Saul, why are you persecuting me? Kuna Mungu atamtokea, anamwambia kwa nini unanichezea? Kwa nini unanichezea? Hiyo sauti tu itabadilisha kwako. Jesus name. Jesus name. Sara aliambiwa atazaa akacheka. Wewe na mimi nakuambia utamuona. Atabadilishwa. Vile unaona Pastor Joseph anavaa, atavaa hivyo. In Jesus name. Amen. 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 Sifurahi ndani ya Yesu. Nguvu za Bwana zinatembea. Kuja Faith. Kuja. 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 Niangalie tu. Nikazie macho vile unaweza. Unikazie kabisa. Niko katika unabii. Unikazie macho. Kuna kitu nataka kitoke kwako. Wewe nikazie macho. Kuna kitu utaanza kusikia ndani yako. Sitaki kukueleza, mimi najua. Nikazie macho. Black to black. Na usitoke hapo. Kuna deliverance itafanyika ndani yako. Tazama mtumishi wa Mungu hivyo. Ukae ukiniangalia hivyo. Roho wa Bwana